Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu unayenisikiliza na wewe ambaye unanifuatilia kwa njia ya mtandao wa YouTube. Kwa majina yangu naitwa Pastor Ayubu Arnold Mwanisenga. Na shukuru Mungu kwa kunipatia nafasi hii kuweza kusema na wewe. Na wakati huu Mungu amenipa neno la kuhusu kuvuka mwaka na jinsi ya kuweza kumshukuru Mungu na namna utakavyoishi mwaka 2025 ili uweze kufanikiwa. Unajua, kila tunapovuka na kila tunapoingia mwaka mwingine, kila binadamu anakuwa na malengo ambayo anatamani kuyafikia, anakuwa na mipango ambayo anatamani iweze kutimia, ili yawe na uwezo wa kuwa na sababu ya kumwambia Mungu asante na kuonyesha pia mafanikio yale ambayo Mungu amemjalia. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo nitasema na wewe kuhusiana ama kuhusu na mwaka tunaoenda kuingia, mwaka 2025. Lakini kabla sijatamka hayo mambo, nataka tuweze kuangalia maandiko matakatifu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ya 9, Kumbukumbu la Torati kwa wale Waingereza Deuteronomy. Tafungua Deuteronomy 8 9 kuanzia verse 1. Nitaanza kwa kusoma. Biblia inasema, sikiliza e Israeli. Anasema, sikiliza e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordan uingie kwa kuimiliki, kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Waanaki wajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi. Ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Anasema basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezayo. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndipo utakapowafukuza na kuwapoteza upesi kama alivyokuambia Bwana. Usiseme moyoni mwako Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukuma nje mbele yako, ukasema, ni kwa haki yangu alionitia Bwana niimiliki nchi hii, kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako. Si kwa sababu ya ujanja wako, si kwa sababu ya kwamba Mungu anakupenda sana, ila ni kwa sababu ya uovu. Ndio maana Mungu amekupa upendeleo wewe. Anaendelea kusema si kwa haki yako wala kwa unyoofu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara neno la Bwana alilowaapia baba zao Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Basi jua ya kwamba Bwana Mungu wako hakupi nchi hii nzuri uimiliki kwa ajili ya haki yako, ha? Kwa maana u taifa lenye shingo ngumu. Kumbuka usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kasirani jangwani, tangu siku uliotoka nchi ya Misri hata ulipofika mahali hapa, mmekuwa na uasi juu ya Bwana. Tena mlimkasirisha Bwana katika Horebu. Bwana akakasirika nanyi hata akataka kuwaangamiza. Na hapo nilipokwenda mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi. Ndipo nikawa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji. Hapa ni mtumishi wa Mungu Musa alikuwa anaongea na kundi la wana wa Israeli. Lakini pia kupitia kinywa cha Musa ni Mungu alikuwa anaongea na watu kupitia kinywa cha Musa kuhusiana na kwenda kuvuka mto Jordan. Kabla ya kuvuka, Mungu alipeana maelekezo pale kwamba mtakwenda kuvuka ndio, na mtakwenda kufaulu ndio, lakini kule muendako msifikirie ni kwa sababu ya wema mlionao, msifikirie ni kwa sababu ya vile mlivyo, msifikirie ni kwa sababu nyinyi mna matendo, kwamba eti nyinyi ndio mna matendo mazuri sana kuliko wale wengine. No, ni kwa sababu ya kukasirika nilikokasirika nao wale waliotenda mabaya, na kwa sababu ya shingo ngumu ndiyo maana nimeweza kuwapatia neema ninyi ya kuvuka. Lakini mtakapovuka, msiende mkajiinue, msiende mkajipiga kifua, msiende mkasema kwamba ninyi ni watu wa maana kuliko waliokufa. Katika mwaka ambao nimeshuhudia ama nimeona na kusikia ajali nyingi zimetokea, basi kwa upande wa Tanzania ni mwaka huu. Kiukweli, kila ukifungua mitandao ya kijamii, kila ukisikiliza TV na maredio, utapata ni familia ya watoto 10 wamekufa wote, hajapona hata mmoja, wamekufa kwenye gari moja, watoto 7, watoto 6, baba na watoto. Utasikia basi limeanguka huku na kule, utasikia huyu mtu amekufa ghafla na vitu kama hivyo na nini. Kwa hiyo tunapokwenda kuvuka mwaka, twende tukiwa tunavuka mwaka tukijua sio sisi ambao tumejivukisha, ila ni kwa sababu ya mkono wa Mungu na neema ya Mungu ndiyo maana imetuweka hapo tulipo. Sasa mambo ya kuzingatia na mambo ya kuwa makini kulingana na maelekezo ya kimungu ambayo nimeona nikupatie ni kwamba mwaka 2025 utakwenda kuwa mzuri sana kwenye maisha yako, lakini kama utakuwa makini. Mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa baraka sana, lakini utakuwa pia ni mwaka wa matukio sana, ni mwaka wa ukatili sana. Kwa hiyo nini cha kufanya wakati umevuka mwaka 2025 hivi? Unatakiwa kwanza kuchukua hatua ya kuingia kwenye maombi, kufungua mwaka na kujiconnect na zile baraka ambazo ninakuambia hapa. Hiyo number 1. Number 2, unatakiwa kuishi katika maombi ya kujilinda, kwa sababu nimekuambia utakuwa ni mwaka ambao utakuwa ni mwaka wa matukio. Utakuwa ni mwaka wa matukio, lakini utakuwa ni mwaka ambao umejaa baraka sana, lakini utakuwa ni mwaka wa matukio mengi kama nilivyokuambia, vifo vya watu wakubwa na mambo mengi kutokea. Lakini wale ambao watakuwa makini kuweza kumsikiliza Mungu kile anataka, basi watakwenda kuwa salama. Nimekuambia kaa kwenye maombi sana mwaka 2025, mtafute Mungu sana, kuwa mnyenyekevu, ongeza kiwango chako cha kumtafuta Mungu, ongeza kiwango chako cha kutoa, ongeza kiwango chako cha kutafuta neema ya Mungu. Ukizingatia hayo mambo, kila kitu kitakuwa sawa kwenye maisha yako. Kwa hiyo nimeona ni share na wewe, lakini pia niweze kukuombea. Baba, ninaomba unyoshe mkono wako kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao wananisikiliza. Achilia neema juu ya maisha yao, achilia kibali juu ya maisha yao wanapokwenda kuvuka mwaka. Achilia neema ya kuvuka. Nakataa kila roho za mauti, kila roho za kuwakwamisha, kila roho za kuwakamata, roho za magonjwa, roho za ajali, ninazikamata roho za hasara. Wanapovuka mwaka wakavuke kwa kishindo. Wanapovuka mwaka ukawaonekanie. Wanapovuka mwaka wakauone wema wako, kama mtumishi wako Daudi alivyosema, hakika nitauona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai.
Ninakataa roho za mauti kwao Baba, wakafunguliwe katika magonjwa, wakafunguliwe kwenye vifungo, wakafunguliwe maisha yao. Hakika Bwana, ninaamini mkono wako hautawapungukia, kibali chako hakitawapungukia, na neema yako itakuwa juu ya maisha yao. Mungu akubariki sana na akutendee mema, mtumishi wa Mungu. Shalom, shalom.